Praise the Lord.
Amen.
We have the servant of God together with us.
Tuko na mtumishi wa Mungu pamoja nasi.
This family, I've known them for quite long time.
Familia hii nimeijua kwa muda mrefu sasa.
First, we met with Evangelist Cecilia
Kwanza tulikutana na mwinjilisti Cecilia
before she got married.
kabla hajaolewa,
Many years.
miaka mingi,
She blessed our church Kariobangi North in revivals, in keshas, in Sunday services, after I had invited her.
na akabariki kanisa letu la Kariobangi kwa mikesha, kwa mikutano ya uhuisho baada ya kumwalika.
There is one powerful message you preached.
Kuna ujumbe mmoja wa nguvu sana uliohubiri.
By then, you were very slim,
Wakati huo ulikuwa haujakuwa mnene,
but full of the anointing of the Holy Spirit.
lakini umejawa na upako wa Roho Mtakatifu.
That message has never come out of my heart.
Ujumbe huu haijawahi toka kwa moyo wangu.
Breaking the camps.
Kuvunja kambi.
That message turned around.
Huo ujumbe ulibadilisha mambo yangu kabisa.
After she got married, she connected me with her husband now,
Baada ya kuolewa, akaniunganisha na bwanake sasa, Mchungaji Kevin,
Pastor Kevin. Naye tumemwalika Kariobangi
na yeye tukamwalika,
na akawa wa baraka sana.
and he was a blessing.
Today we have him, the servant of God, Pastor Kelvin.
Sasa tuko na mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Kevin katika jina kuu la Yesu, na ningetaka tuombe
In the mighty name of Jesus, I want us to pray so that he may come on the pulpit
na ili akaweze kutukuja kwa madhabahu kwa lisaa moja lijalo katika jina la Yesu.
for the next 1 hour. In Jesus' name, we shall be under the grace and under the power of his word.
Tutakuwa chini ya neema na pia chini ya nguvu za neno la Mungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Father, we thank you.
Bwana, tunakushukuru, tunakupa utukufu.
We give you glory. And your servant stands now.
Mtumishi wako anaposimama sasa, ninaomba
I pray that he is going to operate
ya kwamba atafanya kazi
under the power of the anointing
chini ya nguvu za upako na uwepo wa neema,
and the presence of grace, so that he may reach out to us.
na ili akaweze kukufikia.
Give him the language and even doctrinal flow,
Mpatie lugha na umpatie mafundisho na kuelewa,
so that God, our church, be blessed
na ili kanisa letu likabarikiwe,
and we may undergo the refreshing season,
na ili tukapitia hali ya uhuisho na majira,
even as we go through the year 2022 to finish
hata tunapomalizia mwaka wa 2022
and preparing ourselves for 2023.
na tunapojiandaa kwa sababu ya mwaka wa 2023, tunapokea mtumishi wako na tunapokea neno lako katika jina la Yesu.
We receive your servant and we receive your word. In Jesus' name. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. May God bless you so much. Amen. Amen. Thank you so much.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you very much, Bishop,
Asante sana askofu kwa sababu ya nafasi hii umenipa hata kuwa kanisani leo.
for this privilege you have given us to be in this church today. We count ourselves blessed and we take it as a privilege and an honor from you.
Tunajihesabu tumebarikiwa na tunaihesabu kama nafasi ya kipekee, na kuna heshima kutoka kwako pamoja na mama.
Together with Mama. Thank you very much.
Asante sana.
Can we thank our bishop because of the privilege?
Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya nafasi.
Then I want us for 1 minute just to rise up and lift up our hands to the Lord Jesus.
Nataka tuinue kwa dakika moja, tuinue mikono yetu kwa Bwana
Let us be in that atmosphere of the Holy Spirit
na ili tulete mazingira ya Roho Mtakatifu, na ili akaweze kuhudumia nyoyo zetu.
so that He can minister to our hearts. Just lift up your hands and tell God, I am prepared for you, Lord.
Inua mikono yako na mwambie Bwana umejiandaa kwa sababu yake.
Open up your mouth and tell Lord, I am here because of your word.
Fungua kinywa chako mwambie Bwana niko hapa kwa sababu ya neno lako.
Sharida gadozila la mazokoro zeketalia kazola bashanda kilala la masatola sheporozo kila makatola mazikatola ma intokise zekura zakila mazo lakasheta lama.
Yes, Lord.
Lift up your voice to him.
Worship Jesus. We are here for you, Lord.
Open up your mouth to him.
In the name of Jesus.
Jesus, we worship. I cannot hear you.
We worship.
Just open up your mouth to the Lord.
Fungua kinywa chako kwa Bwana.
You came to meet with your God.
Ulikuja kukutana na Mungu wako.
You never came to see a man of God.
Na Kuona mtu wa Mungu.
You came to see the God of the man of God.
Ulikuja kuona Mungu wa mtu wa Mungu.
My desire today is that you meet with the God who is the creator of heaven and earth, who made everything that can be seen and everything that cannot be seen, who is the Ancient of Days, who is the lily of the valleys, who is the bright and morning star, our God and our Creator.
Tamanio la moyo wangu ya kwamba ukutane na Mungu ambaye ni Mungu wa mbingu na nchi, na vyote ambavyo vinaonekana na hata zile hazionekani, ambaye ni mwingi wa siku, na yeye ndiye Mungu ambaye ndiye nyota kuu la asubuhi, na yeye ndiye Mungu na Muumba wetu.
Lift up your voice to Him.
Inua sauti yako kwa Bwana. We worship you, Jesus. We exalt your name.
One more minute, just lift up His name. Please
Inua jina lake kwa dakika nyingine moja.
do not be silent in the house of God.
Usinyamaze katika nyumba ya Bwana. We give you glory. We are Tunakuabudu Yesu.
We worship you, Jesus. We worship you, Lord.
Tunakuabudu Bwana.
We worship you, Lord.
Tunakuabudu Bwana.
We worship you, Jesus.
Tunakuabudu Yesu.
We give you glory, Lord.
Tunakupa utukufu Bwana.
We give you all the honor, Lord.
Tunakupa heshima zote Bwana.
We adore you, Jesus.
Tunakuheshimu Yesu.
We adore you, Lord.
Tunakuheshimu ya Bwana.
You are our Lord.
Wewe ndiwe Bwana wetu.
You are our Savior, Lord.
Wewe ndiwe Mungu wetu.
You are the lifter of our heads, Lord Jesus.
Wewe ndiwe unayeinua vichwa vyetu.
And we worship you, Jesus.
We worship.
And we worship you, Lord.
Tunakuabudu Bwana.
Izadalina mazokina magadagadosaya. Besokina makatola ziataya.
We worship you, Jesus.
Asema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele amina. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu
Milele na milele.
Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Your mercies endure forever.
Rehema zako ni za milele na zinafanywa upya kila asubuhi,
And they are new every morning, dear Lord. May the new mercies be shared in our lives, Lord.
na rehema mpya zionekane katika maisha yetu.
May you refresh us, Lord Jesus.
Kautuhuishe tena katika majira haya ya kuhuisho.
In this season of refreshment, Lord. May you send your word, Lord, that it may heal our hearts.
Tuma neno lako Bwana, na ili uponye nyoyo zetu
May you make us good recipients of your word.
na utufanye wapokezi wema wa neno lako.
Pray for your wisdom and your revelation in the mighty name of Jesus.
Na tunaomba hekima yako na ufunuo katika jina kuu la Yesu.
Come and glorify yourself, Lord.
Bwana, jitukuze mwenyewe
In Jesus' name, and the church say,
katika jina la Yesu, na kanisa liseme amen.
and the church say, and the church say, somebody give Jesus a mighty hand clap offering.
Amen. Amen. Amen.
Come on, somebody celebrate Jesus.
Yes.
Celebrate. Celebrate.
Amen.
Celebrate. Amen. You may be seated in the presence of God.
Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana.
I want us to share the word of God together with you
Nataka tuishiriki neno la Bwana pamoja nanyi
in the book of Esther, chapter number 8.
katika kitabu cha Esteri mlango wa 8.
We Verse 1 and verse 2.
Mlango wa mstari wa kwanza na wa pili.
Are you there?
Uko hapo?
Are you there?
Je, uko pale?
If you are there, say amen. We read together.
Kama uko hapo sema amen, tusome kwa pamoja.
Okay, I will assume we are all there.
Ninataka kuwaza ya kwamba uko pale.
The Bible says, on that day, King Ahasuerus gave Queen Esther the house of Haman, the enemy of the Jews.
Biblia inasema,
Mordecai came before the king, for Esther had told how he was related to her. So the king took off his signet ring, which he had taken from Haman, gave it to Mordecai. And Esther appointed Mordecai over the house of Haman. I don't know whether you have a Swahili translation, but I believe that you have understood. Hallelujah.
ninaamini ya kwamba tumeelewa.
Praise the name of Jesus. I say praise the name of Jesus.
Amen. Nimesema tulitukuze jina la Bwana.
You are so quiet. Praise the name of Jesus.
Amen.
In the book of Isaiah chapter number 11,
Katika kitabu cha Isaya 11,
God talks about the Spirit of God,
Mungu ananena kuhusu Roho wa Mungu,
that his Spirit shall rest upon him.
ya kwamba Roho wa Mungu atatulia juu yake, roho wa hekima, roho wa kuelewa, na roho wa nguvu, na roho wa ushauri, na roho wa kumcha Mungu.
The Spirit of wisdom, the Spirit of understanding, the Spirit of might, the Spirit of counsel, and the Spirit of the fear of God. It is a sevenfold manifestation of the Holy Spirit.
Ni mambo saba yanayoonyesha Roho Mtakatifu.
Today I want to touch on one manifestation of the Holy Spirit.
Na leo nataka kuongea kuhusu jambo moja la Roho Mtakatifu.
That is the Spirit of might.
Na hiyo ni roho ya nguvu.
Praise the name of Jesus. The Bible says where we have read,
Amen. Biblia inasema mahali tumesoma, ni mfalme
it is a king who had taken the ring and gave it to Haman.
ambaye alitoa pete na akampatia Hamani, na wakati ukaja akachukua ile pete na sasa akapea Mordekai.
But the time came, he took the same ring and gave it to Mordecai. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Life is not fair.
Maisha hayana haki,
Life does not give you what you deserve.
na maisha haupewi kile unastahili,
But life gives you what you fight for.
lakini maisha unapewa kile unapigania.
For you to survive in this world of wickedness, you must develop a battle mentality.
Na ili ukaweze kuishi katika dunia hii ya uovu, lazima ukuze mawazo ya kivita.
That is why when you arrived on this earth, you were not taught to laugh.
Na ndio sababu wakati ulipofika hapa duniani haukuambiwa ucheke, uliambiwa ulie.
You were taught to cry. You were automatically initiated in a war zone.
Kwa kuanzia pale uliingizwa katika mahali pa vita.
If you live this world with a war zone mentality,
Ukiishi hii dunia na mawazo ya kivita utaweza kushinda, lakini ukiishi hapa duniani ukiwa tu na mawazo ya kikawaida
then you shall prevail. But you live this world with a casual mentality that whatever has to be will be,
ya kwamba chochote ambacho kitakuwa kitakuwa,
then life cannot favor you.
basi maisha hayatakuwa mema kwako.
The Bible says the king took
Biblia inasema ya kwamba mfalme akachukua kile alipeana kwa Hamani na akapeana kwa Mordekai.
what he had given to Haman, gave it to Mordecai. And today I want to believe that this is a restoration service.
Na leo nataka kuamini ya kwamba huu ni mkutano wa uhuisho wa urejesho,
And whatever has been taken from your life,
na chochote ambacho kimechukuliwa kwako
God shall take it back in your life.
sasa Mungu atakirejesha,
Because the same enemy who stole it,
kwa sababu yule aliyekitoa
God is able to snatch it back from him.
Mungu anaweza kukiondoa kutoka kwake.
I don't know who I'm preaching to, but God has got the ability to snatch what the enemy has taken from us
Sijui inanenea nani, lakini Mungu ako na uwezo kunyakua tena kile shetani ameiba kwetu na tena arejeshe kwetu.
and give it to our lives. If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amen.
If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amen.
If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amen.
This life is not a playground.
Maisha haya si mahali pa kuchezewa, ni uwanja wa vita.
It is a battlefield. For you to have anything meaningful in this life,
Kama utapata kitu chochote cha maana hapa duniani, lazima uwe umejiandaa kupigana.
you must be ready for a fight. It is what you fight for that you possess.
Ni kile unachopigania ambacho unapokea.
You are not entitled to
Wewe hakuna kitu ambacho ni Ujipiganie.
If you want to have a good career, you must fight for it.
Kama unataka kuwa na taaluma nzuri, lazima ujipiganie.
If you want to excel in life, you must fight for it.
Kama unataka kuendelea kwa maisha, lazima uipiganie.
Hallelujah.
Amen.
Because it is only through a fight
Ni kwa sababu ni kupitia kwa vita ambapo unapokea kile ambacho Mungu alisema ni chako.
that you possess what God said will be yours. God gave Israel the land of Canaan.
Mungu aliwapatia wana wa Israeli nchi ya Kanaani na akawaambia, nimewapa hiyo nchi, enda muichukue.
And he told them, I have given you that land. Go and possess it. But as they were going to possess, there were people there.
Lakini walipoenda kuichukua, kulikuwa na watu pale.
So the first assignment was to remove those who are occupying that space so that they can occupy.
Kwa hivyo kazi yao ya kwanza ilikuwa ni kuondoa wale waliokuwa pale na ili waweze kumiliki.
Because for you to occupy, you must remove.
Ni kwa sababu ndio umiliki, lazima uondoe watu.
For you to possess, you must first of all dispossess.
Ili umiliki, ni lazima utoe wale ambao wamemiliki.
I don't know who I'm preaching to.
Sijui ninanenea nani?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
For you to possess, you must first of all dispossess.
Ili umiliki, ni lazima kwanza uondoe wale wamemiliki kwanza.
Anything that has been sitting on the blessings that God has assured my life,
Kile chochote ambacho kimesimama au cha baraka ambayo Mungu amehakikisha maisha yangu,
I must first of all evict it out.
ni lazima kwanza ni
I can see somebody sitting well.
siku hizi leo naona mtu akiketi vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. The way you are quiet is like the wrong congregation.
Amen.
Bwana asifiwe sana. I say you shall sit well.
Ninasema mtu ataketi vizuri.
In your destiny you shall sit well.
Katika hatima yako utaketi vizuri.
In your marriage you shall sit well.
Katika ndoa yako utaketi vizuri.
You shall enjoy your career. You shall enjoy your children.
Utafurahia taaluma yako.
You shall enjoy your marriage.
Utafurahia watoto wako. Utafurahia ndoa yako.
Say amen.
Sema amen.
The king shall take it,
Mfalme ataichukua na mfalme atairejesha kwako.
and the king shall give it back to you. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Bible says in the book of Hebrews 10:35,
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 10:35
cast not your confidence away,
ya kwamba usiweke ujasiri wako mbali,
because it has of great recompense
kwa sababu iko na thawabu kubwa na iko na thawabu ya kubwa juu ya maisha yako.
and reward for your life. Bible says the book of Philippians chapter 1,
Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa kwanza ya kwamba huu ndio ujasiri tulio nao,
this is the confidence we have. He that began a good work in us,
ya kwamba mwenye alianza kazi njema ndani yetu, yeye atakuja kuikamilisha.
he shall accomplish it. The greatest interest of your adversary
Kile ambacho ni kizuri sana,
is not even your salvation.
sio kwa sababu umeokoka.
The greatest interest of the devil upon your life
Kile ambacho shetani anashughulikia sana maisha yako ni ujasiri wako.
is your confidence. I say it is your confidence.
Nimesema ni ujasiri wako.
The devil is so moved
Shetani anavutwa sana na anatishwa sana akiona waaminio walio na ujasiri.
and threatened by confident believers. Believers who know, this is what I know, that Jesus is my Lord, that Jesus is my healer.
Waaminio wao wanajua ya kwamba hiki ndicho najua, na Yesu ndiye Bwana wangu, na Yesu ndiye mponyaji wangu, na hakuna anayeweza kunitoa pale.
Nobody can move me from that. Nobody can deny me that fact.
Hakuna mtu anaweza niondoa kwa huo ukweli.
That is what makes the devil move.
Hicho ndicho kinachoondoa shetani, na ndio sababu
And that is why when Goliath was fighting David, what astonished Goliath, what astonished him,
wakati Goliath alipigana na Daudi, kile ambacho kilimshtua Goliath
is because when he went forward, David came to meet with him.
ni kwa sababu wakati alipoenenda Daudi akaja kupigana na yeye, akaja kupigana na yeye.
Head on. Praise the name of Jesus. And I pray for you from today.
Amen. Ninakuambia kutoka leo,
You shall not run away from your battles.
wewe hautakimbilia vita vyako, hautatorokea vita vyako.
You shall not run away from your battles. Your In the Old Testament, we had to do something to become.
Katika Agano la Kale lazima tungefanya jambo na ili tukue.
In the New Testament, we are not doing anything.
Na sasa katika Agano Jipya hatufanyi chochote.
We are not Shelaka. We are just demonstrating who we are.
Sasa tunadhihirisha kile tuko.
You are of God.
Wewe ni kama Mungu, nyinyi wana wa Mungu, nyinyi mmeshinda, kwa sababu mkuu ni yule anaye ndani yako kuliko yule aliye ndani ya dunia.
You little children, you have overcome him. Because greater is he that is in you than the one who is in the world. We were of God.
Nyinyi wa kazi ya Mungu, nyinyi watoto wadogo.
You little children. And the Bible says, as he is in heaven, so are we here on earth.
Na Biblia inasema kama vile alivyo mbinguni, na sisi tuko hapa duniani.
He is reigning in heaven, we are reigning on the earth.
Yeye anatawala mbinguni, tunatawala hapa duniani.
We are joint heirs.
Na sisi ni warithi pamoja na yeye, pamoja na Kristo Yesu.
Together with Jesus Christ, we are equal heirs.
Sisi tuna warithi wametoshana, na kwa hivyo hakuna mmoja aliye maskini hapa duniani.
And therefore, there is no one poor in this world. It is only ignorance
Ni hali tu ya kutojua ambayo inafanya wengine wabaki katika umaskini, kwa sababu urithi umeachiliwa kwetu, urithi umeachiliwa kwako.
that keeps some people poor. Because inheritance has been given to us. Inheritance has been given to you. So God is not asking you to do something to become.
Na kwa hivyo Mungu hakuulizi ufanye jambo ili ukue, anakuuliza
He's asking you, that's Messiah, that spirit of might, it is in your life.
hiyo roho wa nguvu ako juu yako.
Demonstrate it.
Sasa dhihirisha, sasa dhihirisha, usitoroke kutoroka shetani.
Demonstrate it. Don't run away from the devil. Let the devil run away from you.
Wacha shetani akimbia kutoka kwako.
Say amen.
Sema amen.
Our Christianity
Ukristo wetu
is not on the defensive.
sio wa kujikinga, ni wa kupiga.
It is on the offensive. The easiest way to finish your enemy is not defensive.
Njia rahisi ya kumaliza adui sio kujikinga, ni kupiga.
It is attacking. You people, you don't love fighting.
Nyinyi hampendi vita,
You are afraid of fighting. I love war. Bwana asifiwe sana.
mimi napenda vita.
The only way to overcome your adversary
Njia moja pekee ya kushinda adui wako sio kujikinga, ni kumpiga adui.
is not to defend yourself. It is to attack them. That is why when you want to take a nation, you go to their territory and you attack them from their territory.
Na ndio sababu unapotaka kuchukua taifa, unaenda katika jimbo lao na unawapiga kutoka mahali pao.
Today I pray for you.
Leo nakuombea
What has been attacking you, you shall attack it in the name of Jesus.
kile ambacho kimekuwa kikupiga, sasa utaanza kukipiga katika jina la Yesu.
What has been confronting you, you shall confront it in the name of
Kile ambacho kimekuwa kikupiga utakiinukia katika jina.
Bible says, the book of Luke 16:16, since the time of prophets until the time of John, the kingdom of God has been entered, and those who enter, they press their way.
Biblia inasema katika Luka 16:16, kutoka siku za manabii na mpaka siku za Yohana, na sasa ufalme wa Mungu na sasa umeingiwa, na wale wanaingia wao wanajisukuma kuingia.
For you to enter the kingdom, you must press your way.
Ili uingie ufalme ni lazima ujisukumie, kwa sababu usipojisukumia utasukumwa, usiposukuma utafinyiliwa.
Because if you don't press, you shall be oppressed. If you don't press, you shall be depressed. So whatever you want, you must exert force.
Kile unachotaka lazima uweke nguvu.
That is not a good message for the casual Christians.
Na huo si ujumbe mzuri wa Wakristo wa kawaida.
I came for the brutal ones.
Mimi nilikuja kwa wale wakali.
Hallelujah. I never came for the Christians who say, whatever God wants to do, let him do.
Amen. Mimi sikuja kwa Wakristo wanaosema kile Mungu anataka kufanya wacha afanye.
There are some Christians who say, what God has said concerning my life, it must happen.
Kuna Wakristo wanaosema kile Mungu amesema kuhusu maisha yangu lazima kitafanyika, lazima kitafanyika.
It must happen. And they tell God, this is what he said concerning my life.
Na wanaambia Mungu, hiki ndicho umesema kuhusu maisha yangu, na mimi sibishani, hiki ndicho nachukua.
I am not negotiating. This is what I am taking. Those are the believers who go out with something in the presence of God. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Tell your neighbor you must press.
Ambia jirani yako lazima ujisukume,
Na kama unaona kilegelegea, mwambie lazima usukume. Press in prayer so that you can get what you are looking for.
jisukume kwa maombi na ili upate kile ambacho unahitaji.
Hallelujah. I say hallelujah.
Amen. Amen.
Somebody say hallelujah.
Amen.
If you don't give up,
Kama hautakata tamaa, shida yako itakata tamaa.
your problem will give up. If you don't give up, your enemies will be tired of chasing you.
Kama hautakata tamaa, maadui wako watatoka kukukimbiza.
I don't know. I am resolved.
Mimi nimeamua, mimi nitakimbizana na Mungu.
I will chase after God. When my enemies are pursuing me, I'll chase
Wakati maadui wananikimbiza,
We are God chasers.
Sisi tunafuata Mungu na sisi tunakataa na shetani.
And we are devil repellers. As we chase God, we are repelling the devil.
Tunapomfuata Mungu tunaondokea shetani.
And in the battles of this life, we have resolved in our minds.
Na vita vya maisha haya tumeamua katika mawazo yetu, hatuachilii na haturudi nyuma, tunaenda mpaka mwisho.
No surrender, no retreat. We are going to the end. And our enemies
Na adui zetu, maadui zetu lazima wataachilia wenyewe.
will surrender themselves. The Bible says, when a man's ways please the Lord, even his enemies shall be at peace with him.
Biblia inasema njia za Mungu za mtu zifurahisha Mungu, hata maadui zake watatafuta amani na yeye.
When my ways are pleasing God, my enemies are going to surrender.
Wakati njia zangu zitafurahisha Mungu, hata maadui zangu wataachilia.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. The king took them.
Amen. Mfalme akachukua.
This is a divine season in the church of Jesus Christ,
Haya ni majira ya kiungu katika kanisa la Bwana.
where God is restoring what the enemy has taken from our lives.
Wakati Mungu anarejesha kile ambacho shetani amenyakua kwetu, na ninawaeleza
But I submit to you, it shall not be restoration for everybody.
haitakuwa ni urejesho kwa watu wote, itakuwa ni urejesho kwa watu ambao wanaitisha urejesho.
It shall be restoration for people who demand restoration. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
What are the qualities
Je, ni mambo gani yanayoangaliwa
that God saw in Mordecai
ambayo Mungu aliona kwa Mordekai
and he agreed to give him the permission
na akakubali kumrudishia ile pete,
to take what was not his?
akampatia ruhusa ya kuchukua kile hakikuwa chake?
Are we together, saints of God?
Tuko pamoja, watakatifu wa Mungu?
Sema haleluya kama tuko pamoja. I don't want to preach to myself, I want to preach to you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Sitaki kuhubiri, nataka nikuhubiri.
What are the qualities that God sees in a man and he makes this man braggadocious,
Je, ni mambo gani yanaangaliwa yanayoangaliwa na Mungu kwa mtu na anamfanya huyu mtu kuwa mtu mkubwa, na anakuwa na ujasiri, na anakuwa hana uoga,
full of confidence, full of fearfulness, that even his walking style changes
hata njia ya kutembea kwake inabadilika kwa sababu ya kile anabeba.
because of what he carries? Quality number one, the Bible says, now Mordecai, a certain Jew, among the Jews, Mordecai stood out.
Ni jambo la kwanza, Biblia inasema sasa Mordekai alikuwa ni Myahudi, alikuwa miongoni mwa Wayahudi. Yeye akasimama kando
For you to live a life of confidence and not a life of defeat, you must, among other Christians, you must be a certain Christian.
ili uishi maisha ya ujasiri na usiishi maisha ya kushindwa. Ni lazima miongoni mwa Wakristo wengine, lazima wewe ukuwe ni Mkristo fulani, ya kwamba Wakristo wengine wakitajwa kwa sababu ya utakatifu wako, kwa sababu ya utasimama kando.
That when other Christians are mentioned, because of their righteousness, because of their holiness, you stand out. Not everybody is confident to confront the devil.
Na sio Mungu kila mmoja aliye na ujasiri wa kupigana na shetani.
Jesus said, the enemy is coming, but he has nothing in me.
Yesu alisema ya kwamba adui anakuja, lakini hana kitu kwangu.
The believers who are confident are the believers who know there is nothing of the devil in my life.
Wakristo walio na ujasiri ni waaminio wanaojua ya kwamba hawana chochote cha shetani katika maisha yao.
So even if he's looking, hata kama ananitafuta hawezi akanipata.
Amen.
Maanake ninaishi maisha ya uteule na maisha.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Righteousness, holiness is not a very popular message.
Utakatifu na haki sio ujumbe ambao unasikika sana siku hizi, na ndio sababu tuko na waaminio ambao wanakata tamaa kwa Mungu, sio kwa sababu Mungu hana uaminifu, lakini kwa sababu maisha yao inawahukumu ili wasipokee kwa Mungu.
That is why we have got believers who are giving up on God. Not because God is not able, but because their lifestyle is condemning them to receive from God. Today I pray for your life that God will grant you so much fear of God that when sin is mentioned, you shall not be anywhere around.
Leo naombea maisha yako ya kwamba Mungu atakupatia uoga wa kumcha Mungu, ya kwamba dhambi inapotajwa hautakuwa karibu na hiyo dhambi.
I say you shall not be anywhere around.
Ninasema hautakuwa hapo karibu, ninasema hautakuwa karibu pale.
You shall not be anywhere around. You must be so holy
Ni lazima uwe mtakatifu sana, ya kwamba Mungu anaweza akakutolea ushuhuda.
that God can testify about your holiness. It is God who gave the testimony of Job.
Ni Mungu ambaye alitoa ushuhuda wa Ayubu.
He said, Job, don't testify about yourself.
Hata usiwe unatoa ushuhuda kwa yako.
God told the devil,
Mungu akamwambia Shetani, mimi najua Ayubu, mimi ninamjua,
I know Job. I know him. This church, I know Job.
mimi ninamjua, namjua Ayubu.
I know Job. He is somebody who fears God.
Yeye ni mtu anayemcha Mungu, yeye anaondokea uovu.
He eschews evil. You must
Lazima uwe mcha Mungu sana, ya kwamba Ukristo wako na sio wewe utakuwa unajishuhudia,
That your Christianity, you are not the one who is testifying, but others are testifying on your behalf.
lakini kuna watu wanaokushuhudia na wanasema sisi tunajua huyo mama, yeye ni mama wa Mungu, tunajua huyo ndugu, yeye ni ndugu, ni mtu.
And they are saying, we know that woman, she's a woman of God. We know that brother, he's a man. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sema amen mzuri. Hata kama unauzaga amen niambie. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. I am preaching to you the whole gospel of Jesus Christ.
Amen.
Tell your neighbor, righteousness, righteousness, fear of God will make you stand strong.
Ninawahubiria ambia jirani yako haki, haki na kumcha Mungu itakufanya usimame vizuri.
When others are standing, you shall be upstanding.
Wengine wanaposimama, wewe utasimama juu yao.
When they are upstanding, you shall be chosen.
Wengine wakisimama juu, wewe utachaguliwa.
Fear the Lord until the neighbors can testify.
Mche Mungu hadi majirani washuhudie.
This man does not only go to church.
Huyu mtu sio tu kanisa anaenda kwenda mbinguni,
Going to heaven is not based on church membership.
haiangaliwi katika ushirika wa kanisa.
Going to heaven, there is qualification.
Kwenda mbinguni kuna kuhitimu.
I don't know whether I'm speaking to anybody.
Sijui kama kuna mtu ananea.
You don't like what I'm preaching, but it is true. I said going to heaven is not church membership.
Najua hampendi nahubiri, lakini ni kweli. Kwenda mbinguni sio ushirika wa kanisa.
There are so many church members that will be left when Jesus comes.
Kuna wengi washirika wa makanisa ambao wataachwa wakati Yesu atarudi, lakini kuna kuhitimu ambao tutakwenda mbinguni kama vile alivyo mtakatifu, na ninyi muwe watakatifu katika njia zote.
But there is a qualification of going to heaven. As he is holy, so be holy in all your conduct. That is a qualification of going to heaven.
Hiyo ndio kuhitimu ya kwenda mbinguni.
Bwana asifiwe. Tell your neighbor, be holy.
Amen. Ambia jirani yako kuwa mtakatifu.
Na usipookoka mwambie be holy.
Mwambie jirani yako akuwe mtakatifu.
That is a prerequisite of going to heaven.
Hiyo ndio inatangulia kuelekea mbinguni.
A righteous believer
Mwaminio mwenye haki yeye
does not cover evil. Hafuniki uovu, he exposes it.
hafuniki uovu, anaufunua.
One time, there was a coup. Kulikuwa amepinduliwa kwa serikali.
Kulikuwa na kupigwa kwa serikali
In the government of King Ahasuerus.
katika serikali ya Ahasuero,
Mordecai was a watchman.
na Mordekai alikuwa ni bawabu, na akasikia vile walikuwa wamepanga kufanya, akasema siwezi nyamazia hili.
And he heard what they were about to do. He said, I cannot keep quiet with this one. He went and said it.
Akaenda akasema, kwa sababu mtu anayemcha Mungu yeye hafuniki uovu, yeye anafunua, yeye anafunua.
Because somebody who fears God, he does not cover evil. He exposes it. He exposes it. Tell your neighbor, be holy.
Ambia jirani yako kuwa mtakatifu, na kama hutakuwa mtakatifu
If you don't live holy, I'll expose you to God.
nitakufunua kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Let the fear of God return to the church.
Wacha kumcha Mungu kurejea kanisani.
Let the fear of God return to the church.
Amen.
Let the fear of God return to the church.
Amen.
Say, I hear you.
I hear you.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says the creation is eagerly waiting for the manifestation of the true sons of God.
Biblia inasema uumbaji inangoja sana kudhihirishwa kwa wana wa kweli wa Mungu.
Who are the true sons of God?
Ni akina nani wana wa kweli wa Mungu?
They say no to sin and they say yes to righteousness.
Wale wanaosema la kwa dhambi na wanasema ndio kwa utakatifu.
They don't compromise their Christianity
Wao hawajichanganyi katika Ukristo wao,
for gains that are for a moment.
na ili wapokee vitu za muda kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says in the book of Proverbs 24:24,
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 24:24,
he that tells the wicked
na yule ambaye ananena uovu
that they are righteous, that they are righteous, him shall people curse.
ya kwamba kuna watakatifu, yeye atalaaniwa na watu.
Anyone who tells the wicked
Yule ambaye anaambia waovu na anaita adhabu, anaita adhabu makosa, yeye atalaaniwa.
and calls sins mistakes will be cursed. I don't know. Can I talk to you a bit?
Je, naweza nikaonelea kidogo katika kitabu cha Mitume mlango wa 10?
In the book of Acts chapter 10, the Bible speaks of Cornelius.
Biblia inasema kuhusu Cornelius.
The Bible says he feared God with all his household.
Biblia inasema alimcha Mungu na nyumba yake yote, na akaomba kwa bidii na akapeana vitu za kusaidia.
And he prayed diligently and gave alms. One thing that
Kitu kimoja kilichosimama sana cha Kornelio ni ya kwamba alimcha Mungu, na vile alivyomcha Mungu na ilionekana ikiingiza kwa watu wengine, iliambukizwa kwa wengine.
is that he feared God, and the way he feared God, it was infectious. Inaambukiza wengine. The fear that he had for God infected his children.
Kule kumcha Mungu alikuwa nayo iliweza kuingia kwa watoto wake.
You must so much fear God until your children and those that you live with, they have no choice than to fear God.
Ni lazima uwe mcha Mungu sana hadi watoto wako na wale wanaokusikia wawe hawana kitu kingine, lakini tu ni kumcha Mungu.
In my house, I fear God.
Katika nyumba yako wewe mcha Mungu, kwa nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
And so in my house, we shall serve the Lord. There must be standards in our homes.
Lazima kuwe na viwango katika nyumba zetu, mambo ambayo tunaweza tukakaa nayo na mambo ambayo hatuwezi kaa nayo.
Things that we tolerate and things that we don't tolerate. There must be a level of holiness.
Lazima kuwe na kiwango cha uteua katika nyumba hii.
In this house, we don't speak anyhow.
Hatuongei tu vyovyote, tunamcha Mungu katika nyumba hii.
We fear God. In this house, we don't listen to everything.
Hatusikilizi chochote, tunamcha Mungu katika nyumba hii.
We fear God. In this house, we don't do anything anyhow.
Hatufanyi vitu zote, tunamcha Mungu.
We fear God.
Amen.
Just because others are doing
Kwa sababu wengine wanafanya,
it, it does not mean that God is permitting it.
sio kumaanisha Mungu ameruhusu.
Longevity
Kama imekaa kwa muda mrefu, sio kusema iko na haki,
is not legality. Just because something has been in the store for long,
kwa sababu kitu kimekaa kwa ghala kwa muda mrefu,
it does not mean it is good for anyone to eat it.
sio kusema watu wote wanaweza kuitumia.
Others may be doing it, but I fear God.
Wengine wanaweza kuwa wanafanya, lakini mimi namcha Mungu.
Others may be saying it, but I fear God.
Wengine wanaweza kuwa wanasema, lakini mimi namcha Mungu.
Others may be going there, but I fear God.
Wengine wanaweza kuwa wanaenda pale, lakini mimi namcha Mungu. Amen.
Fear of God is your visa to heaven.
Kumcha Mungu ndiyo itakuelekeza kuingia mbinguni,
Visa, direct visa.
ndiyo itakupatia visa ya kuingia mbinguni, visa ya kuingia mbinguni, visa ya moja kwa moja.
Direct visa. Direct visa. The way you do your work should reflect the fear of God.
Vile unavyofanya kazi yako inafaa kuonyesha kumcha Mungu.
Don't you people.
Usidanganya watu.
The way you treat people in your house is a reflection of whether you fear God.
Vile unavyofanya na watu katika nyumba yako inaonyeshana kama unamcha Mungu.
Say, I hear you.
I hear you.
Hata mkikataa nitawahubiria ukweli. Say, I hear you.
I hear you.
Me, I was warned by God, not by men. Bwana, sema I hear.
Mimi nilishindwa, I hear.
Sema I hear. Sema I fear God with my house.
I will fear God kwa moyo wako, kwa nyumba na nyumba yangu.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
The second thing that makes you
Kitu cha pili kitakachokufanya ili ukuwe na roho wa nguvu, kwa Mordekai alimwambia Esther,
have the spirit of might. The Mordecai told Esther, who knows whether God has called you a time as this?
ni nani anajua kama Mungu amekuita kwa wakati huu?
Please go and pray for us.
Sasa enda ukatuombee.
But he told Esther, even if you don't pray for us, we know we shall not go under.
Lakini akamwambia Esther, na hata kama hautaenda kutuombea, tunajua sisi hatutaenda chini.
For a believer to be confident, you must have a personal prayer life.
Ili kumwaminia awe na ujasiri, ni lazima ukuwe na maisha yako ya maombi peke yako, uwe na maisha yako ya maombi binafsi.
Personal prayer life. I call it personal, private prescription prayers.
Ninaita maombi ya siri ambayo ni ya kufuatilia kama dawa.
3 times in a day.
Unafuatilia mara tatu kwa siku.
Personal prescription prayers.
Ni maombi ya binafsi ya kipekee, na haya ndiyo maombi ambayo hayahitaji na yeyote.
These are the kind of prayers that nobody calls for. They are part of you.
Yeye ndio hiyo. Haya ni maombi ambayo ni sehemu yako.
These are prayers, these are fastings that nobody tells me to do it.
Haya ni maombi, haya ni ili kufunga. Hakuna mtu anakuambia ufunge, imeingia katika mwili wako.
It is in my system. A believer who does not have a personal prayer life
Mwaminio ambaye hana maisha yake ya maombi ya kibinafsi
is a disaster waiting to happen.
ni ajali inayongojea kufanyika.
A believer who does not have a prayer life is a disaster waiting to happen.
Mwaminio ambaye hana maisha ya maombi ya kibinafsi ni hatari ambayo inangojea kufanyika.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Because it is through prayer that we access divinity.
Ni kwa sababu ni kupitia maombi ambayo tunafikia uungu.
And it is through prayer
Ni kupitia kwa maombi Kuvamiwa.
When you are not praying, you have not decided not to pray.
Wakati hauombi, sio kuamua umeamua kutoomba.
You are under attack.
Wewe ni kuvamiwa, umevamiwa.
Today I pray for you.
Leo ninakuombea na Mungu na akupe roho na roho wa nguvu ya kuomba.
May God give you the spirit and the power to pray. Bible says, Book of Luke chapter 18 verse 1 and 2,
Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza na wa pili wa kwamba watu wanafaa kila wakati kuomba na hawasiweze kukata tamaa.
that men ought always to pray and not lose heart. Prayer is not for babies.
Maombi sio ya watoto, maombi ni ya wanaume.
Prayer is for men. Those who are mature, they pray.
Wale ambao wamekomaa wanaomba, wale ambao wamekomaa wanatafuta Mungu.
Those who are mature, they seek the Lord. If you are prayer, it's a sign that you are mature.
Kama wewe ni mwombaji, hiyo ni kuonyesha wewe umekomaa.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Yes.
Pray always with all prayers and supplications in the Spirit.
Omba kila wakati kwa maombi yote na kuuliza kwa aina yote katika Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
The reason why you pray in the Spirit
Amen. Kile kinachofanya tuombe katika Roho ni kwa sababu
is that your vocabulary and my vocabulary cannot be articulated holily
misamiati yako haiwezi ikaingiana vizuri,
to speak to a holy God.
na ili nikaweze kuongea na Mungu mtakatifu.
What language can you configure
Ni lugha gani ambayo unaweza ukatengeneza ili uweze kuongea na Mungu mtakatifu?
to speak to a holy God? And the Bible says, he who sits beyond the light.
Na Biblia inasema ambaye ameketi amekaa zaidi na juu ya nuru.
What language?
Ni lugha gani?
What vernacular can I talk to him?
Ni lugha gani ambayo unaweza nena na yeye?
I am insufficient in words.
Mimi sijatosheleza kwa maneno
I don't know how. I don't know how to address you.
na sijui nitamweleza namna gani.
Even the 24 elders, they don't have a language.
Hata wale wazee 24 hawana lugha, wanapomwangalia hawana kitu cha kusema, wanasema mtakatifu, wanasema mtakatifu.
When they look at him, they don't have words. They say holy. And they say holy. Our language is insufficient.
Lugha zetu hazitoshi.
The only language you can say is that you are holy.
Lugha ile tu tunaweza sema ni kusema ni mtakatifu,
Because we don't have a language that can speak well to our holy God.
kwa sababu hatuna lugha ambayo inaweza ikanena vizuri kwa Mungu mtakatifu.
That is why God gave us the language of tongues.
Ndio sababu Mungu akatupatia lugha ya lugha.
He that speaks in unknown tongues
Yeye anayenena kwa lugha ambazo hazijulikani, yeye anajihuisha mwenyewe.
edifies himself. Bible says, pray all prayers
Biblia inasema omba maombi aina yote katika Roho na pia uombe katika kuelewa.
in the Spirit and in the understanding also. That's the formula of God.
Hiyo ndio njia ya kufanya kazi ya Mungu.
When you start praying, you don't pray with your vernacular.
Unapoanza kuomba, hauombi tu kwa lugha yako ya mama, unaomba mbele kwa nini?
You pray first in tongues. Father, I have come before you.
Baba, nimekuja mbele zako na nimekuja kwa ujasiri na nimekuja kwa kiti cha neema na ili nipate msaada wakati wa uhitaji.
You say that I come boldly to the throne of grace that I may obtain help in times of need. I don't know what to say.
Sijui niseme nini.
Rasokila kilama, Zekila kutalia katila, Zakia kurema katila, Asoni kalama.
Amen.
When you finish speaking in tongues, then you speak in understanding.
Unapomaliza kunena kwa lugha, sasa unanena kwa kuelewa.
The reason Paul said that is because when you speak in tongues and you speak in understanding, you interpret what you are speaking in tongues.
Na kile kilifanya Paulo aseme hivi, unapoongea kwa ndimi na sasa uongee kwa kuelewa, sasa unaanza kueleza kile ulichoomba kwa ndimi.
These people are not hearing me. Bwana asifiwe.
Watu hawanisikia. Amen.
Paul said, thank be to God.
Paulo anasema Mungu na ashukuriwe, mimi huwa naomba kwa ndimi kuliko nyote.
I pray in tongues more than you. Can I tell you something?
Niwaambie jambo,
There are realms in God
kuna viwango ambazo za Mungu hauwezi ukafikia kwa lugha yako ya mama.
you can never access with your vernacular. There are realms in God.
Kuna maeneo katika Mungu, nasema kuna maeneo katika Mungu hauwezi ukafikia kwa kuelewa kwako.
I said there are realms in God you cannot access with your understanding. There is a realm in God where diseases are not permitted.
Kuna eneo kwa Mungu mahali magonjwa hayaruhusiwi.
I am saying there is a realm you can reach with God.
Ninasema kuna kiwango unaweza fika na Mungu na hakuna virusi imeruhusiwa kufika pale, kwa sababu katika maeneo yale ni maeneo ya malaika.
No virus. Because in that realm is a realm of angels. Because when we speak to
We are speaking the language of angels.
Huwa tunanena lugha ya malaika
And diseases and infirmities
na magonjwa na kushindwa hayawezi yakafika kiwango kile.
cannot access that realm. I said there is a realm in God that you ascend as you pray in the Spirit.
Nasema kuna kiwango katika Mungu ambayo unafika unapoomba katika roho.
As I make attempt to finish because of time, in the book of Acts chapter 3,
Ninapojaribu kumaliza kwa sababu ya wakati, katika kitabu cha Marko 3, na Biblia inasema Yohana na Petro wakielekea katika hekalu wakapata kiwete, na alikuwa amekaa nje ya lango jema, na walipompata yule kiwete wakamwambia yule kiwete kitu, sisi tunaenda mkutano wa maombi, lakini kabla hatujafika pale, sisi tulikuwa tumeambia nyumbani, maombi tuliyoombea nyumbani, katika jina la Yesu, inuka na uende.
Bible says Peter and John, on their way to the temple, they met a cripple at the Beautiful Gate. When they met the cripple, they told the cripple something. We are going for a prayer meeting. And before we reach there, we have prayed at home. The prayers we prayed at home, in the name of Jesus, rise up and walk. There is a prayer before prayer.
Kuna maombi kabla ya maombi.
They never told the people, ngojea tuingie hekalu, tuombe tu. Usiku mzima tumeomba. Tunaenda kuconclude maombi yetu kanisani. Ile maombi tulikuwa tumeomba usiku, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu wa Nazareti, inuka ujipeleke.
Amen. Amen.
You know there are some believers, they wake up when the atmosphere has been polluted.
Kuna waaminio wengine wanaamka wakati mazingira yameharibiwa.
The devil is quite awake.
Shetani ameamka sana, yeye anafanya kazi zake usiku, na kwa hivyo ni makosa kwa mwaminio ambaye amemaanisha kulala saa 1
He does his business at night. So it is an error for a serious believer to sleep at 7 and wake up at 7 in the morning.
na kuamka saa 1 asubuhi ni makosa, kwa sababu unapoamka anga yako imeharibiwa.
It is an error. Because as you are waking up, your atmosphere is contaminated. Bible says, at midnight,
Biblia inasema usiku katikati, huyu mwana mama akakuja akachukua mtoto wangu aliyekuwa hai na akanipa mtoto aliyekuwa amekufa.
this lady came and took my child that was alive and gave me the child that is dead. At midnight, the transaction of the spirit.
Usiku kati kuna mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho.
You can't afford to sleep
Wewe hauwezi kuwa unalala wakati shetani anafanya kazi,
when the devil is at work. That is why we have defeated Christians.
na ndio sababu sisi ni Wakristo ambao wameshindwa
Wanalala wakikimbizwa usiku mzima. And they don't know there are some things that are happening in the spiritual.
na hawajui kuna mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Today I pray for you.
Leo nawaombea, tutainuka na kama na tutaweza kumeza zile nyoka zinazopigana na maisha yetu.
You shall arise like the rod of Aaron, and you shall swallow the snakes that are fighting your life. And there are some Christians who say,
Na kuna Wakristo wengine wanasema maybe they are not here.
na pengine hawako hapa, wanasema mimi I have a gift. I have a gift of sleeping.
Mimi niko na kipawa cha kulala.
When I put my head like this, I sleep.
Ninapoekelea kichwa changu hivi, ninalala.
I wake up the following morning. I don't even think about anything.
Ninaamka
There is so much peace.
na kuna amani mingi sana, nalala vizuri.
I sleep well. Wewe umerogwa. David is saying, even when I was sleeping, my spirit is awake.
Daudi alisema hata wakati nimelala, roho wangu anaamka.
I am sleeping, my spirit is awake.
Nimelala lakini roho wangu ameamka.
When there is a witch flying, my spirit is awake.
Na wakati kuna roho wangu anaamka, mimi namsimamisha.
I stop. But because of time, I'll stop there. Bwana asifiwe.
Kwa sababu ya wakati nitasimamisha hapo.
Just lift up, just raise up. Amkeni miguu yenu, we pray.
Wacha tusimame kwa miguu yetu tuombe.
There is so much I can say.
Kuna mambo mengi naweza nikasema, lakini muda hauko nasi.
Time is not on our side. Today I want you to pray that God will give you boldness to confront evil, to confront wickedness, to chase what has been chasing you.
Siku ya leo nataka uombe ya kwamba Mungu atakupa ujasiri ili uweze kupigana na maovu, ili uweze kupigana na uovu. Kimbize kile kimekuwa kinakukimbiza.
You are born a winner.
Wewe umezaliwa ukiwa mshindi, hauwezi ukafa ukiwa umeshindwa.
You cannot die a loser. Greater is he that is in you than the one who is in the world.
Yule ambaye ako ndani yako, yeye ni mkuu kuliko aliye duniani.
Lift up your hands to the Lord Jesus.
Inua mikono yako kwa Bwana, inua sauti yako kwa Mungu.
Lift up your voice to him. I don't have to compel you.
Na sitaki kuwasukuma na hata sihitaji kuwaimbia wimbo, lakini wewe unajua Mwokozi wako.
I don't have to sing a song to you. But you know your Savior. Tell him this evening, Lord, give me the spirit of boldness to confront wickedness, to confront evil.
Jioni ya leo, Bwana, nipe roho wa ujasiri, na ili nipigane na uovu, na ili nipigane na maovu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I was born a winner.
Mimi nilizaliwa mshindi na sitakufa nikiwa
I cannot die a loser. In
You lift up your hands to him.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Nataka uombe katika jina la Yesu.
Yes.
The Holy Spirit is coming upon some people here.
Roho Mtakatifu anakuja juu ya watu wengine hapa.
There are people that will be filled with the Holy Spirit.
Kuna watu watakaojazwa na Roho Mtakatifu.
There are people who speak with new tongues.
Kuna wale wataonana kwa ndimi mpya.
There are people who will be delivered.
Kuna watu watakapokombolewa.
Rekoshikata bahando. Rekasuta bakando la bakanda. Rekoposkanda la kinda makando lo brokasha. Epeteketosisha.
We say yes.
Somebody pray, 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 pray. Rekesete bashataha. Reketetetetetete.
In our lives, Lord.
Robo shatatata. Omba, omba. Jiachilie kwa Roho Mtakatifu.
We say yes this morning.
There is a refreshment today.
In the name of Jesus, we say yes.
Jiachilie kwa Roho Mtakatifu. Kuna watu wanajazwa.
Tunakubalia na wewe Roho Mungu, whatever you are doing this moment, in the name of Jesus, yes, yes, Lord, we say yes, yes, Lord, yes, Lord.
Continue praying. Repa. Forgetting what you have been going through. Forgetting your situation. Concentrate in the Holy Ghost. Concentrate in the Holy Ghost.
Tunasema ndio, Roho wa Bwana.
Concentrate in the Holy Ghost. Jesus.
Twasema ndio, Roho wa Bwana, katika jina la Yesu.
Shataba, endelea kuomba.
Have your way in this place.
Magonjwa yanaondoka, minyororo inakatika, laana zinavunjika.
Have your way. Have your way this moment in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Right now, as you lifted up your hands, Rebo, continue praying in the Holy Ghost. Aha, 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 aha. Rekopozandaba. Kansa inaondoka, diabetes inaondoka, depression inayeyuka. In the mighty name of Jesus, ndio where you are standing, nguvu za Mungu ziko hapo, uwepo wa Roho Mtakatifu uko hapo, unajazwa na Roho Mtakatifu. Nakapashatete repokoskakabanda epakamba ekoshate ekoskando aprakanda apakoshaya. Macho yaanze kufunguka, masikio yaanze kufunguka katika jina la Yesu. Uvimbe uanze kuyeyuka. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord. Do it in this house today. Do it in this house today. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, jaza huyu amekuwa na kiu. Jaza huyu amekuwa na kiu. Jaza huyu amekutafuta kule nyuma. Pande zote, katikati, hapa mbele, anza kupokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Anza kuongea na lugha, anza kuongea na lugha sasa. Rekosheteba, anza kuongea na lugha. Anza kuongea na lugha, rekatosha. Ongea na lugha, ongea na lugha, fungua moyo wako kwa Roho Mtakatifu. I receive the spirit of might. I receive the spirit of might. In the mighty name, kuna watu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa umeinua mikono yako, anza kuongea na ndimi sasa. Roho Mtakatifu ako hapa, anakurefresh. Kuna watu depression inaondolewa, anakurefresh. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba, usiangalie jirani. Ndio, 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 jifungukie Roho Mtakatifu. Bashata. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Tukiendelea mbele na maombi, tukiendelea mbele na maombi, tukiendelea mbele na maombi, tukiendelea mbele na maombi. Uko pale unasema ningetaka kurudia Bwana, sijaokoka, ningetaka kuokoka, nataka kuokoka, nimekuwa nimeokoka.
Ungetaka just come, just come, just come, just come, just come. Umejua njia zako hazijakuwa sawa. Yesu anataka kuokoe, anataka kurejesha. Unajua usha backslide. Hata kama watu wanajua unakuja church, unatoa tithe, unafagia kanisa, you do whatever you know in your heart. Yesu akija leo hautaenda mbinguni. I want you to come, just come. Tutaimba wimbo unasema, "Come and lay, Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign." Tunangojea watu, nataka kumrudia Mungu. Just come, just come, just come, just come. We are waiting for you. The Holy Spirit is calling you. The reason why umekuwa depressed ni kwa sababu hujaruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi yake ndani yako. Just come, just come, just come, come and lay, come and lay. Holy Spirit reign. We welcome you. Come and Tunainua mikono, tumefunga macho, tunasema, "Come and lay. Holy Spirit, reign. We welcome you. Come and Father, in the name of Jesus, for the last time, for the last time, I'm giving you an opportunity to come and receive Jesus Christ as your Lord and Savior and to come back to Him. Just come. There is an altar call in the mouth of God, with the help of the Holy Spirit. You need refreshment. You need to come back to God. Just come. Just come. In the count of five, nakuwa nimemaliza. Just come. Kuja tu, kuja tu. Usiangalie jirani yako, usiangalie vile watu watasema. Just come. John, wewe na ngoja, just come. Father, we thank you. Kama uko mgonjwa, nataka uwekele mkono wako mahali pana maumivu, tukubaliane na Mungu katika jina la Yesu. Alafu mkono wako uinue juu unapoekelea mahali panauma ama mahali pamekuwa na shida. Na kama uko na mtu mgonjwa kwa hospitali, chukua simu, angalia picha yake mahali uko, utainua juu, and we shall agree God for healing. Father, in the mighty name of Jesus, by your power, let sickness disappear. Let pain disappear. Every form of sickness, I command you out in the name of Jesus. Pain out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Be healed. Be healed. Be healed. Hautaenda India. I release healing now. I release healing now. Haya macho yafunguke, masikio yafunguke, miguu ipone katika jina la Yesu. Now, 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 now. In the name of Jesus. There is a woman under my voice. Umekuwa na issue ya kukosa mtoto. Next year at time like this, you shall come in this altar. Haijalishi hauna womb ama uko nayo. But we agree together with Bishop and Mama and Reverend, and we agree in this altar, you shall come with your baby. In the name of Jesus. Receive that miracle in Jesus' mighty name. God bless you. Are we blessed? Are we refreshed? Are we blessed? Are we refreshed? Are we blessed? Are we refreshed? And so God bless you. God do you good.
Bwana awabariki.
Tell your neighbor from today, PBBB. Tumeambiwaje? Prayer, personal prayer. Eh? Ati that's please. Huh? Ati? Private prayer, ati interpret koranda. Private prayer. So siku unashiriki mahali pa ombi. Jipeleke 2 hours, 3 hours usiku. So God bless you. Nimeandika kitabu. Niko na the Daniel Generation. Niko na the Final Altar. It's one goes with 500. You get one, you are blessed. God bless you. We love you.
Amen. Standing the way we are standing,
Tukiwa tumesimama vile tumesimama,
I want us to lift up our hands
nataka tuinue mikono yetu
in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu,
We appreciate the Holy Spirit in our midst.
tuweze kumpokea na kumpongeza Roho Mtakatifu miongoni mwetu.
Open your heart
Ukifungua Moyo wako na ukifungua kinywa.
And open your mouth.